Kwa majina anaitwa Mchungaji Israeli Bonaventura Chipezya, mchungaji kiongozi katika ushirika huu wa Rwanda katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde, jimbo la Mbeya Mashariki. Neno miujiza nafikiri limekuwa neno pana sana ambalo sasa watu wengi wanajaribu kutumia hilo neno kusingizia vitu vingi sana na hata kupelekea watu kuacha kufanya kazi halali wakitegemea vitu kama hivyo. Katika miaka ya hivi karibuni kuna mlipuko sasa hivi wa watu kufanya injili za kibiashara, hizi business gospel. Sasa na wamekuwa wakiwatumainisha watu wengi badala ya kuwafundisha neno la Mungu katika uhalisia wa baraka za Mwenyezi Mungu anavyoweza kuwabariki watu katika ufanyaji wa kazi za mikono yao na kujibidisha katika mambo mbalimbali. Wamekuwa wakiwaaminisha watu katika kupokea hizo baraka bila kujishughulisha kufanya kazi. Kwa hiyo si wimbi tu kwa upande wa akina mama tu, isipokuwa ni kwa watu wengi tu ambao ukiwaangalia ni kama hawataki kujituma kufanya nini kazi, wakifikiri mafanikio yanatokea kama mvua tu inavyoweza kufanya nini kunyesha. Lakini uhalisia ni kwamba kwenye maandiko matakatifu miujiza ilitajwa mingi sana, na hata Bwana wetu Yesu Kristo alizungumzia na kufanya kuhusu nini miujiza. Lakini katika maisha tunayoishi sasa, muujiza wa kwanza ni mtu kuwa hai, na muujiza wa pili ni mtu kupata nafasi ya kufanya nini kazi, na kupitia hizo kazi anaweza kapata nini, anaweza kapata mafanikio kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo sasa hivi ninachoweza kusema ni kwamba ni madanganyo tu yanayoendelea kutokana na wanaofanya injili za kibiashara, kuaminisha watu kwamba watapokea miujiza bila kufanya nini kazi. Na kwa sababu jamii tunayoishi haitaki kujituma kufanya kazi, nataka kupata vitu kwa yani kirahisi tu bila kufanya nini, bila kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo ndio watu wanachojenga. Ni kama hivi tunavyo, unaona watu hata wanaposoma wanafanya nini? Watu wengi wanahisi kwamba nikisoma tunapata nini? Ajira. Unaona, alafu anapokuwa amesoma hajapata ajira, anaona ni kama maana yake nini? Na ndio maana hata hao wanaoendesha shughuli za injili ya kibiashara bado wanawatumainisha hata hao kwamba mtapata miujiza ya kupata nini? Kazi. Kumbe kazi ni taratibu ambazo zilishawekwa kwamba nafasi inapopatikana watu wanaajiriwa, lakini sio lazima ukisoma lazima ufanye nini? Uajiriwe. Unaweza pia ukajiajiri ukafanya kazi zingine na kadhalika. Lakini hii tumainisho la miujiza ambalo watu wanaaminishwa sasa, na hasa katika maeneo ya mijini na miji nini mikubwa, wanaaminishwa kupata bila kufanya nini? Kufanya kazi. Jambo ambalo kibiblia halijakaa hivyo. Ukiwaangalia akina Ibrahim walibarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kufanya nini? Kazi. Akina Habili kwenye vitabu vya Mwanzo walibarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kufanya nini? Kazi. Walikuwa wanafuga, wanalima. Sasa kama watu walikuwa wanaongea na Mungu moja kwa moja, sasa hivi tunazungumza sisi wenyewe watu. Unamwona mchungaji au mtu anasema nabii na nini, anakutumainisha mpaka unafika unaacha kufanya kazi. Watu walikuwa wanazungumza na Mungu moja kwa moja. Akina Ibrahimu, akina Musa walikuwa wanazungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, lakini walikuwa wanalima, walikuwa na mashamba, walikuwa na mifugo, walikuwa na vitu mbalimbali vinavyoweza kutegemeza utume wao na kazi zao walizokuwa wanafanya nini, wanazifanya. Kwa hiyo madanganyo sasa hivi ndio makubwa, na kwa sababu watu hawataki kufanya kazi, na kwa kweli watadanganywa sana, lakini asili na chanzo cha baraka ni kufanya kazi na sio kwa kutegemea miujiza ya namna inayosemwa katika wakati huu. Miaka hivi karibuni limeibuka wimbi la watu. Hapo neno watu sikutaja tu vyeo vyao. Inaweza nikisema watu maana yake kuna wainjilisti ndani yake, kuna wachungaji ndani yake, kuna maaskofu na majina mengine makubwa ya kibiblia kabisa, mitume, manabii, makuhani na kadhalika. Mtu kutumia nafasi ya jina hilo haina maana ya kusema ndio mchungaji kweli au ndio askofu kweli. Lifikirie neno nililolisema pale mwanzoni, injili ya kibiashara. Kwa hiyo unaweza kutumia kitu nini chochote kitakachokuaminisha kwa nini kwa watu kwamba tena aliyeongea hapa ni mchungaji kabisa, Aliongea hapa ni padri au ni askofu kabisa. Hilo lisikutishe, kwa sababu vyeo hivyo hata wewe ulipo hapo mwandishi unaweza ukawa na cheo kama hicho hicho cha kuwa nani? Mchungaji. Lakini uhalisia huyu mtu anayejiita mchungaji, anajiita nabii, ni namna gani analifafanua neno la Mungu, na hasa kipengele cha mtu kubarikiwa. Tafsiri zilizotafsiriwa toka Agano la Kale hata Agano Jipya, Mungu anambariki mtu kupitia nini? Hata Yesu mwenyewe alipokuwa anawabariki akina Petro, anawaambia washushe nyavu. Kwa nini asingewaambia tu kaeni nje na waletea samaki? Ilifanyika kazi pale, maana yake wao wameenda kufanya kazi usiku kucha, hawajafanya nini? Hawajapata kitu. Lakini Kristo anawatokea ili awabariki. Hakuwatoa ziwani, badala yake alisema shusheni nini? Nyavu. Waliposhusha nyavu, maana yake walipofanya kazi, alafu Mungu akabariki kupitia ile kazi waliokuwa wanaifanya. Tunaona muujiza wa samaki ulifanya nini pale? Ulitokea. Lakini leo watu hawaambiwi wafanye nini? Kazi. Wanaambiwa tu wakinge nini? Mikono kupokea magari. Neno pokea ndio linatumika pale. Pokea nyumba, pokea nyumba ya ghorofa. Sasa mtu mwingine ameanza kupokea hata miaka 10 imepita anapokeaga tu, hata nyumba kama choo hana. Sasa hapo unaona kabisa mtu anadanganywa. Kwa hiyo ndio hicho kwamba watu kutumia jina la askofu au padri au mchungaji ni kawaida. Mtu anaweza akatumia jina hilo kwa sababu hafungwi nalo, na hata mavazi ya kichungaji anaweza akafanya nini? Akavaa. Lakini uhalisia anachokisema kinaendana na title anayojitambulisha yeye, na kwa mujibu wa maandiko matakatifu inabaki pale pale kwamba ni biashara. Mtu amegeuza injili kama nini? Kama biashara. Changamoto iliyopo kubwa hapa ni namna ya jamii jinsi inavyolelewa toka ikiwa nini? Ikiwa huku chini, yani ngazi ya chini. Watu mafundisho mengi yanapita ya watu kufanikiwa bila kufanya nini? Kazi. Ndipo hapo watu wanapoingia kwenye mambo ya kishirikina. Unaona, wanaingia kwenye mambo, yani wengine wanaigeuza ile miujiza wakitumia tu neno la Mungu, lakini uhalisia wanakuwa wamepita njia zisizo za neno la nini? La Mungu. Na unaona watu, Biblia isema mtu akimsujudia shetani anaweza kumpa nini? Vitu mbalimbali. Kwa hiyo watu wanaona nikisema ni shetani anatupa, watu hawataamini haraka. Wanalitumia neno la nini pale? La Mungu, lakini unakuta miujiza wanayoitumia sio ya kimaandiko nini? Matakatifu. Labda kuna nguvu zingine tena za kishirikina wanafanya nini? Wanazitumia. Kwa hiyo jamii ikishajengwa katika hali hiyo, na kwa kuwa inakuwa ni roho, kuigeuza pia inahitaji neema ya nani? Ya Mungu. Maombi watu yanatakiwa yafanyike, jamii ifundishwe katika ujumla wake kujua kwamba hata mtu ukiona amepata mali na kutajirika hajapata kirahisi. Kuna namna watu wanajibidisha kufanya nini? Kufanya kazi. Maana baraka za Mwenyezi Mungu zinakuja pale mtu anapofanya nini? Anapofanya kazi. Kwa hiyo jamii tulionao sasa hivi imeleweshwa katika kufanikiwa bila kupata nini? Bila kufanya kazi. Lakini uhalisia ni kwamba kanisa liwe na bidii sasa lile la kweli kufundisha ukweli wa neno la nini? La Mungu, ili watu wageuke kumjua Mungu kiuhalali. Kwa sababu hata watu kiwauliza habari ya ufalme wa Mungu ni sawa na vile Yesu alivyowaambia watu, tafuteni kwanza ufalme wa nini? Wa Mungu, katika Injili ya Yohana. Na haya mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Sasa unakuta watu hawautafuti ufalme wa nini? Wa Mungu. Wanataka yale ya kuzidishiwa tu. Sasa unakataa kitu cha msingi kitakachokupa kitu cha kuzidishiwa, unatafuta vitu vya ziada. Kwa hiyo ulimwengu sasa hivi na wakati tunaoishi, watu wanakimbizana kutaka kufanikiwa tu hata bila kutafuta misingi ya kufanikiwa imekaeje. Lakini ukweli halisi ni kwamba kanisa lisichoke, na asasi mbalimbali zinazofundisha ukweli zisichoke kuelezea watu ukweli. Maana ukweli asilimia kubwa umekuwa mgumu sana watu kufanya nini? Kuupokea kuliko uongo. Sasa uongo umekuwa mwingi na unaonekana ni mtamu, lakini uhalisia kabisa ukweli una nafasi yake. Ukiendelea kuzungumzwa, siku watu wakija kuelewa, ndipo watakapoamini kwamba kumbe uongo ni. Kwa ujumla, kama nilivyosema pale mwanzo, kujua sasa kwamba huyu ni mtu wa uongo na huyu ni mtu wa ukweli, nayo imekuwa changamoto, kwa sababu hata wale usiowazania kwamba wangeweza kuongea uongo kwa sababu ya kujinufaisha, wameingia kuongea nini? Uongo. Ninachoweza kusema hapo ni kwamba msikilizaji awe makini sana anaposikiliza mafundisho ya neno la nini? La Mungu. Neno la Mungu ni pana, linaweza kufafanuliwa kwa namna mtu yoyote anavyoweza kufikiri kulifafanua ili ajinufaishe. Lakini ukweli halisi, mtu anayejinyenyekeza mbele za Mwenyezi Mungu, ukweli wa neno la Mungu atauelewa. Yesu Kristo alisema, ninyi mkikaa katika neno langu na maneno yangu yakikaa kwenu, ombeni mtakalo lote, mtafanya nini? Mtatendewa. Lakini pia alisema sehemu nyingine kwamba Ninyi Wayahudi ambao mnaniamini mimi, mnatakiwa ili mwe wanafunzi wangu kweli kweli lazima mkae ndani yangu. Na hiyo mkikaa ndani yangu mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka nini huru. Kwa hiyo neno la Mungu ninachoweza kusema ni kwamba ndilo linaweza kumfanya mtu apambanue kujua ukweli na nini na uongo. Sasa kwa sababu hata jamii yenyewe inafanya mambo mengi ya kuigiza, ndio maana hata hao watumishi wanaotaka kufanya biashara wanawaigizia. Kwa hiyo ulichouliza kuhusu waganga wa kienyeji katika yale mawimbi, ndio maana nikasema watu wengi wamejigeuza, badala ya kutumia neno waganga kienyeji wanatumia zile nafasi zinazopatikana kwenye kanisa ili mtu aaminike vizuri. Lakini ukiangalia miundombinu inavyoendeshwa na namna ambavyo wanaendesha shughuli zao, hawana tofauti na waganga wa nini wa kienyeji. Hutayaona tu pale matunguli, shanga na nini, utaiona Biblia kwa sababu hata mchawi anaruhusiwa kuishika nini Biblia. Lakini ukweli halisi ni kwamba ukishamsikiliza vizuri utagundua kwamba hazungumzi neno la Mungu, kwa sababu hutaona akikemea dhambi, akikemea nini, anazungumzia tu habari za kubarikiwa na kadhalika. Lakini ukweli halisi, baraka kwa njia ya neno la Mungu zipo, lakini pale mtu anapoishi katika neno la Mungu na akiwa ndani ya Yesu Kristo, kama Yesu alivyosema, mkiwa ndani yangu nami nikiwa ndani yenu, ombeni wote mtakalo. Huo muunganiko ukikaa vizuri, wala hauna haja hata ya kufafanuliwa na mtu, unaweza kujikuta mafanikio yako yanakwenda vizuri, kwa sababu kila jambo unalolifanya unalihusianisha kiimani na Mungu wako unayemwamini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.